Kwa majina naitwa Mhandisi Magoti Mtani, ni mwenyekiti wa Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania. Mkono wangu wa kulia hapa ni naye Mr. Safari, yeye ni katibu mkuu wa Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania, na upande wa kushoto tunaye naibu katibu mkuu Mr. Shukuru Ali. Leo tarehe 18 mwaka 2023 tumepata nafasi ya kufanya kikao chetu kikubwa kabisa cha chama, tunaita Congress, ambayo theme namba 1 katika kikao chetu cha leo ni ishu ya katiba mpya. Kwa hiyo swala la katiba mpya katika chama chetu limekuwa ni la muda mrefu, na ikumbukwe kwamba sio tu matakwa ya sisi kama taifa, lakini pia imekuwa ni maagizo kutoka vyama vinavyotuongoza katika wenzetu wa FIVB kwa maana ya Shirikisho la Mpira wa Wavu Duniani, lakini pamoja na Shirikisho la Mpira wa Wavu Afrika tunaita CAVB. Kwa hiyo mchakato huu ulianza mwaka jana mwezi wa kwanza mara tu baada ya kuwa tumeingia katika madaraka, ambapo ilikuwa ni mwezi wa 12 Disemba 2021. Kwa hiyo umekuwa ni wa muda mrefu, umeshirikisha vyama vyote vya mikoa ambao ndio wenye katiba, tunasema ndio wenye katiba, na leo tuko nao hapa ndani, ambapo mchakato wa kupitisha andiko la mabadiliko au tunasema rasimu leo umefanikiwa, na umefanikiwa kwa mahudhurio ya vyama vya mikoa 17, wote wakipiga kura za ndio kupitisha andiko hilo. Asante sana.
Asubuhi kama alivyonitambulisha mwenyekiti wangu ambaye nadhani sio muda mrefu tutabadilisha, atakuwa anaitwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Wavu Tanzania, kwa maana ya katiba pendekezo imekwisha pita tayari na mchakato wa kuipeleka Baraza la Michezo kwa ajili ya msajili kukamilika. Nadhani jina lake atakuwa ni Rais sasa. Kama alivyosema, mimi naitwa Lawrence Safari, ni katibu mkuu. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zoezi la leo kwenda salama na kufanikiwa kwa kadri ambavyo limefanyika. Mimi labda nielezee sisi ambao ni Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania kwa mwaka huu wa 2023, kupitia mabadiliko haya ya katiba na mipango ambayo tuliokuwa nayo, tumedhamiria kabisa kubadilisha mchezo wetu wa wavu kwenda kwenye hatua nyingine, ikiwa ni katika mashindano yetu tunayoyafanya, ikiwa ni katika mashirikiano ya wadau pamoja na wanahabari pamoja na wadhamini mbalimbali ambao tunao, lakini pia na serikali na wachezaji wenyewe. Mwaka huu tuna mashindano ya kimataifa tunayo ambao tutashiriki timu zetu za chini ya miaka 17 na chini ya miaka 21 kwa wanawake na wanaume, lakini pia timu ya watu wazima senior tutakuwa tuna mashindano ya Afrika tunakwenda kushiriki, na tumeshajipanga kwa namna yoyote ile tuweze kwenda kushiriki kwa ushirikiano na serikali. Tumeshapeleka bajeti na sisi sasa tumeshaanza kuangalia wapi tutakapofanya. Lakini kama ambavyo tulianza mwaka jana, tulipoingia tu katika nafasi zetu za uongozi, tulianzisha shindano la ligi ya taifa TVNL maarufu kama TVNL. Mwaka huu pia shindano hilo litaanza mapema mwezi wa 6 na mchakato wake umekwisha anza kwa sababu mikoa yote timu zote zimekwisha jisajili kwenye mfumo rasmi wa TAVA ambao tumeuanzisha mwaka jana na mwaka huu tumeuendeleza kwa kiwango kizuri ambapo unatumia mtandao wa tovuti ya TAVA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.